Jamani, ongezeni thamani kazi zenu, kwa sababu hata Alikiba mwenyewe sasa hivi sio mtu mrahisi rahisi wa kupatikana. Thamani ya kazi iendane na thamani ya mali ambayo msanii anamiliki. Vitu kama hivi sasa, zamani wabongo kumiliki, msanii wa kibongo kumiliki jumba kama ile ambalo ungetegemea wamiliki wakurugenzi wa makampuni, zamani ilikuwa ni ajabu. Siku hizi vigogo ndo wanamiliki vitu kama hivi.
Vigogo.
Na sisi pia tumeshtushwa kwa sababu ili dude tungetegemea labda Alikiba angekuwa labda na nyumba fulani labda ya kipolepole kidogo na nini, lakini na ukimya wake na ili dude ambalo alikuwa amelijenga ndio hicho.
Alafu asemi yule bwana. Kwa nini?
Ndio hicho. Bwana utamweza yule ndugu yetu.
Yaani hizi juhudi zetu binafsi
Juhudi zetu binafsi hatujatonywa
kwa kushirikiana na wanashirika.
wala hizi jamani,
Kwa nini asemi huyu mtu? Mbona anakuabudu?
hizi Alikiba za katumaini.
Alafu kuna
Bwana. Maanzum. Maanzum keki tamu na biriani yani ajab sana bwana. Maanzum. Maanzum keki tamu na biriani yani ajab sana bwana. Maanzum.